Na kitu ya pili, nimsimamishe tena mtumishi wa Mungu, mimi namuita mdogo wangu Jennifer Mgendi. Hebu mpigie makofi, pigie makofi. Unajua Mungu kama ameinua mtu lazima tutaje sifa, kwa sababu tusitaje sifa kama mtu amekufa. Nasema alikuwa hivi, alikuwa mwembamba, mnono, mwembamba, na. Mtu akiwa hai, wacha tumuinue Mungu aliyemuinua. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii nyimbo ameimba ya pili, wengine walikuwa shule, sijui wengine walikuwa ndo wanatolewa makamasi. Hiyo ni miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni kwenye miaka 94, 93, si ndio? Hiyo miaka 2003. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndo mwimbaji kwa Tanzania ambaye alikuwa anaanza kuvuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanamke wa kwanza wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini mimi nilikuwa Kenya. Nikileta nyimbo zangu Tanzania nikakuta tu kawimbo ile ya kwanza inasemaje? Wale walikuwa wanachukua nyimbo zetu Kenya, nikija naambiwa huyu ndio dada sahi amevuma, anaanza kuvuma Tanzania. Kwa hiyo huyu Mungu kama amemweka mpaka saa hii anastahili tuzo. Maana Yesu asifiwe. Tusingoje mtu amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa.